Dozen Selection.
Ladies and gentlemen, welcome to Dozen Selection. I hope uko poa kuweza kuenjoy kina mwanaume yani. Mimi ni JP, ni time poa sana get na kuweza kuenjoy kama kawa na nakujuza moja ya story ambayo utaweza kuenjoy kama kawaida. Uso bana. Rapa Joh Makini kutoka Bongo Tanzania ametajwa kuwania tuzo za hip hop kutoka nchini Uganda maarufu kama MTN Uganda Hip Hop Awards ambazo zimepangwa kufanyika Mei 16, 2021. Hii inakuwa ni moja kati ya story kubwa sana kutoka Bongo Tanzania, uso bana. Lakini Joh Makini ametajwa kuwania kipengele cha msanii bora wa mwaka Afrika Mashariki kupitia wimbo wake wa Dangerous ambao anachuana na wasanii wakali kabisa akiwemo Khaligraph Jones, Nyashinski, Femi One na King Kaka kutoka Kenya. Kwa hiyo Joh Makini anachuana na wasanii kutoka Kenya kwenye hichi kipengele cha msanii bora wa mwaka, au sio bana? Kwa hiyo tutegemea makubwa zaidi kupitia tuzo hizi ambazo Mwamba amepata nafasi kubwa kabisa kuweza kuwakilisha Bongo Tanzania, au sio bana? Lakini pia kipengele kingine ambacho Joh Makini amehusika ni kipengele cha kolabo bora ya mwaka ambayo kupitia wimbo wa Abana Beka ambao umeshirikishwa na rapa Navio kutoka nchini Uganda, au sio bana? Kwa hiyo Joh Makini tusubirie anaweza kaleta tuzo kutoka Bongo Tanzania, ni muda mrefu sana hatukuwahi kumshuhudia kwenye kategori hizi za nje ya Tanzania pia. Kwa hiyo MTN Uganda Hip Hop Awards wameweza kuleta mchango huu mkubwa kabisa kufanya Joh Makini ameweza kuonekana kwenye kategori hizo kubwa kabisa, au sio bana? Nipe komenti yako hapo chini uweze kuniambia unamtabiria nini Joh Makini kwenye tuzo hizi hapa, unamtabiria nini aweze kuenjoy vizuri kabisa. Na sisi kama Dozen Selection tunatamani Mwamba aweze kuja na tuzo hapo Bongo Tanzania, ikiwemo zote mbili kabisa.